Na kuhakikishia kuwa ukifanyia kazi hili jambo moja utaenda kubadilisha maisha yako, kwa sababu literally kazi yako unayofanya, biashara yako unayofanya, ujuzi wako wa sasa, chochote kile unachokifanya, una uwezo wa kufanikiwa na kupata matokeo, uka-double kipato, ukaongeza kipato, ukaweka 10x na zaidi. Huhitaji kitu kingine cha ziada, ila kuna kitu kimoja tu ambacho kinapelea, ambacho kwenye video hii tutaenda kujifunza. Unajua kwa nini? Moja ya mentors wangu Sam Ovens huwa na msemo ambao wanapenda kuutumia kwamba people don't have business problems, they have personal problems reflected in business. Kwa Kiswahili tunaweza kusema watu hawana changamoto za kibiashara, ila wana matatizo binafsi yanayoonekana kwenye biashara zao. Sasa unaweza ukawa unatumia muda mwingi sana kufanya biashara haiendi, kwenye mahusiano hayasongi, maisha yako yamekwama. Kumbe una changamoto ndani yako wewe mwenyewe. Umejichimbia kaburi ndani yako mwenyewe. Biashara yako inakufa kwa sababu ya mindset yako mwenyewe. Nitakupa mfano kidogo. Kuna wakati wanamichezo huwa wana flop wakiwa wanacheza, eh? Dube alienda kuombewa akaanza kufunga magoli upya. Na kuna mchezaji tena mwingine akaenda kuombewa naye akaanza akafufuka tena. Israel Mwenda nani? Muona alienda kuombewa naye sasa hivi anatoa tu assist yake. Ni imani, imani. Ndio maana wanasema ni bora 100% uwe na imani na uende kanisani ama uende msikitini kuliko mtu ambaye anaenda msikitini na kanisani na hana imani. Huyu anapoteza muda wake, kwa sababu mindset yako, kile kitu unachokiamini ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaenda kwa mganga anakupa si vijivujivu vya kupaka, mganga anakupa hata mavi ya mbuzi upake, alafu unaenda unapeleka moto kwenye biashara yako, unaenda kufanya kazi kwa bidii sana, unafanikiwa, unasema yule mganga anastahili sifa. Ujinga. Imani yako ndio kila kitu. Imani yako ikiwa thabiti, ukijiamini kwenye kile unafanya, capabilities zako, ujuzi wako, kila kitu chako, ni rahisi sana kufanikiwa kuliko unaweza kuzani. Ndio maana wachezaji wanapoflop imani inakuwa imepungua. Ndio maana hawafungi, hawajiamini. Baada ya muda imani inarudi. Ndio maana tunasema mindset ni project ya maisha yako yote. Kwa hivyo msingi ni kwamba ukibadilisha mindset yako, mindset yako ikiwa imenyooka, mahusiano yako yatakuwa vizuri, biashara yako itakuwa vizuri, maisha yako yatakuwa vizuri mno. Ukiwa na alignment ya mindset yako. Sijui nisisitize vipi kuhusiana na hili swala. Watu huwa wanadharau sana hii mindset. Mindset ni kitu cha muhimu sana. Mimi kwenye project zangu, kwenye program ya Digital CEO Mastermind ambayo wanafundisha, mindset ndio inakuja program, kwenye program chochote kile, mindset huwa inakuja ya kwanza, kwa sababu unaelewa nisipokutengeneza vizuri kichwani, hizi mbinu zote nitakazokupangia, sijui namna ya kutengeneza biashara ya utaalamu, sijui namna ya kurusha matangazo ya Facebook, sijui namna ya kutengeneza offer kali, kutengeneza content, hayatakusaidia kwa sababu mindset yako imekufa. Mindset ndio kila kitu. Kwa hiyo elewa kabisa kwamba maisha yako, mafanikio yako kwa asilimia zaidi ya 90 mindset. 90% ya success ni mindset. Na 10% inayobakia ndio unaiweka kwenye mbinu. Kwa hiyo hiyo kozi mpya unayoitafuta iko kwenye 10%. Hicho kitabu kipya unachokitafuta iko kwenye 10%. Hiyo mipango mingi unayoandika iko 10%. Kuna mwingine anatizama hapa sasa hivi ana business plan ambayo ameandika kwa miezi 6. Nikwambie tu kwamba iko kwenye 10%, kwa sababu with right mindset usingekuwa unafanya hiyo planning. Sasa hivi ungekuwa kwenye execution. You don't execute kwa sababu mindset yako haiamini kwenye kitu tunachokifanya. You don't execute kwa sababu mindset yako imekufa. Hakikisha mindset yako imenyooka. Yaani ni bora mtu ambaye ana mindset imenyoka sana lakini mbinu zake ni chache, kwa sababu anaweza kutake action sana na akafika mbali kuliko mtu ambaye ana mbinu nyingi, ni mtaalamu sana lakini mindset imekufa. Ndio maana watu wengi sana, na ni hili nimeliona mara nyingi sana. Hata hapa nitakuwekea vitu uweze kuona baadhi ya ushuhuda ya watu ambao wananunua kozi nyingi, wanajifunza, hata kujifunza tu kwenyewe hawawezi kuendelea. Yaani mtu amenunua kozi lakini hana uwezo wa kutake action kwenye hiyo kozi tu, yaani kuisoma tu kozi akafika mwisho hawezi. Mindset imecollapse.
Hapa naongea na watu ambao wamebobea kwenye professional zao, watu ambao wana ujuzi wa kiwango cha juu, watu ambao wamebarikiwa sana, wana talent kubwa kubwa sana. Kuna watu wanapiga kazi sana sana sana, kuna watu ni mafundi kwenye vitu, lakini mindset imekufa. Mindset imekufa. Huwezi kufanya kitu cha maana kama mindset yako iko down. Ndio maana kwenye program ambazo tunakuwa tunawasaidia watu, mindset ni kitu cha focus sana. Hata mimi kwenye timu ya vijana ambao nafanya nao kazi, mindset ndio ndicho kitu ambacho tunakipa priority kuliko chochote kile. Sisi kwa mfano, ukiingia kazini asubuhi, kitu cha kwanza lazima ufanyie kazi mindset yako kabla ya kazi, kwa sababu mimi binafsi naamini mtu mwenye mindset ambayo haijanyooka hawezi kufanya kazi vizuri, hawezi kuwa na productivity nzuri, hata personal growth yake itakuwa iko chini. Ndio maana project ya mindset mimi naisisitiza kila siku. Mimi mwenyewe ambaye unakuja kujifunza video za mindset hapa, I always work on my mindset. Sijabweteka. Kila siku nahakikisha najenga mindset yangu kuwa imara na bora zaidi na zaidi. Pengine nisingekuwa na mindset ambayo imenyooka, ningekuwa nimeshakimbia hata hii channel, ningekuwa sasa hivi sikusaidii kuweza kukujenga na vitu vipya. Always work on your mindset. Ujuzi wako, sijui professional yako, sijui kazi yako unayofanya haitakupa maisha unayotaka wewe kama unavyodhani. Mindset. Kwa hiyo kwa haraka haraka kabisa, ili uweze kuwa na msingi mzuri wa mindset yako, kuwa na vision kubwa ya kule unakoelekea. Have your vision. Miaka 10, miaka 5, mwaka mmoja, miezi 6, 3, 1, mpaka kila siku. Ukiwa na vision ya maisha yako, ni rahisi kuanza kujenga mindset ambayo itakusaidia kuweza kuachieve. Sasa kuna watu hawana vision, eh? Kama huna vision ni kama mtu anaenda vitani, hajui anaenda wapi, hajui anaenda kupigana na mtu wa gani, ataenda kupokea za uso huko atoke mbio. Ama ni kama mtu ambaye anaenda safari na hajui anaelekea wapi. Utakutana na vitu ambavyo kutegemea njiani kwa sababu hujui unaenda wapi. You need a bigger vision ya kule unakotaka kwenda. Hiyo itakusaidia vyema kuweza kuwa na mindset ambayo ni right, mindset ambayo ni supportive kwenye kile ambacho unachokifanya. Ni muhimu sana kuhakikisha imani yako ni thabiti. Hii point huwa nairudia mara nyingi kwa sababu naelewa shida iliyopo kwenye imani. Kuna huu mchoro huwa napenda sana kurudia mara nyingi sana kwamba imani yako ndiyo inaamua kiwango cha matendo. Kama una imani haba, utakuwa na matendo haba. Si watu wa Biblia mnajua hii eh? Kama una matendo haba, matendo ndio yanakupa nini? Matokeo, si ndio? Na matokeo ndio yanakupa feedback, mrejesho. Kwa hiyo fanyia kazi mindset yako, kwa sababu unavyofanyia kazi mindset yako, kitu cha muhimu sana ni kubadilisha imani. Wacha nikazie kabisa hapa. Badilisha nini? Badilisha imani. Imani yako iwe thabiti. Imani yako iwe thabiti kwamba unaweza kufanikiwa. Imani yako iwe thabiti kwamba wewe ni masterpiece ambaye Mwenyezi Mungu alikuumba kuja kufanikiwa. Uwe na imani kwamba uwezo wako ni mkubwa na utaweza kufanikisha chochote kile ambacho unaenda kukifanya. Uwe na imani kwamba ujuzi wako ni ambao una demand kubwa sokoni. Uwe na imani kwamba product yako, services zako zinahitajika sokoni. Uwe na imani kwamba chochote kitachokupita kwenye mikono yako kitakuwa ni dhahabu na watu wataenda kukipokea. Have that belief. Jiamini. Hivi unawezaje kutengeneza product alafu ukawa unahisi watu hawatainunua? How do you do that? Hebu jiamini, jiamini, amini kwenye uwezo wako. Mwenyezi Mungu hakuumba mtu fala. Mwenyezi Mungu hakuumba mtu maskini. Mwenyezi Mungu hakuumba mtu dhaifu na goigoi. Ndio maana kuna watu ambao ni vipofu lakini wanafanya mambo makubwa. Kuna watu ambao ni walemavu lakini wanafanya mambo makubwa. Amini kwenye kila kitu unachokifanya. Amini, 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 amini. Ukiamini, mindset yako itakuwa imara sana na utafanikiwa sana kuweza kuwa na mindset ambayo inakusaidia kuweza kufanikisha katika jambo lolote lile ambalo unataka kulifanya. Jambo la tatu na la mwisho, always train your mindset. Train mindset yako sana. Una train vipi? Anza kujifunza kufanya meditation, mazoezi ya kufocus na kuwa na utulivu wa mawazo. Meditation itakusaidia sana.
Anza kufocus kujifunza vitu kama visualization, kuona kesho yako, kuona maono yako. Wengine wanaita ni sayansi ya kuona maono yako. Anza kuona siku yako kabla haijatokea. Anza kuona maisha yako ya kesho kabla haijatokea. Itakusaidia kuwa na mindset imara, kwa sababu mtu anayejua anakoelekea huwa ana nguvu zaidi kuliko mtu ambaye hajui anakoenda. Ukiona kabisa kwamba kumbe kesho kuna mchongo vizuri, nikijiandaa vizuri kesho itakuwa nzuri, maanake huyo ni rahisi kuweka nguvu kuliko mtu ambaye hajui anakoenda. Kwa hivyo unapokuwa mindful na maisha yako, maanake ni nini? Unapokuwa mindful ni kuishi wakati uliopo. Ukiwa unafua nguo, fua nguo. Ukiwa kazini unaandika email, andika email. Sasa shida ni kwamba binadamu wote tuna kasumba, unakuwa labda unafanya kazi moja, lakini akili iko msibani, akili iko sokoni, akili iko kanisani, akili iko wapi? Jitahidi kuwa mindful. Ukiwa unakula, akili iwe kwenye kula. Sasa mwingine unakuta muda wa kula yuko kwenye simu. Sijui unaongea na familia, upo kwenye simu. Jifunze kuwa mindful. Fanya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Itakusaidia sana kuweza kuwa na focus na kuweza kutengeneza mindset ambayo, jitahidi sana kutrain mindset yako. Kwa sababu the more una train mindset, the more unaongeza uwezo wako wa kuweza kutoboa na uwezo wako wa kuweza kufanikiwa. Kwenye description chini nimekuwekea link ya Bahati ambayo inaweza kukusaidia kuweza kutransform maisha yako. Nenda kaangalie The Digital CEO Mastermind iko pale.